Karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet baada ya mapumziko mafupi na baada ya mapitio ya magazeti, taarifa habari na Beti Omara, na sasa ni mada yetu ya siku. Mimi ni Faraja Sendegea. Nilikudokeza mapema kwamba unapoizungumza Tanzania ya viwanda, sayansi hauiachi mbali, na unapoizungumza sayansi unawakumbuka wanafunzi ambao wanasoma katika ngazi tofauti tofauti. Ni wangapi wanapenda masomo ya sayansi, lakini wanahamasishwa vipi kuyapenda masomo haya? Tamasha la Kemia ambalo sasa lina umri wa miaka miwili, safari hii likifanyika katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mara ya kwanza lilifanyika huko Arusha, linalenga kuhamasisha wanafunzi wa ngazi ya chini, kwa maana shule za msingi na sekondari ngazi ya chini, kuyapenda masomo ya sayansi na hasa kemia. Na kwa hivyo chama cha wakemia Tanzania kwa kushirikiana na kitengo cha kemia chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na chama cha kemia cha Marekani wamekuwa wakiendesha tamasha hili, na hapa studio tumemwalika Dr. Clarence Mgina. Karibu sana Dr. Ni mhadhiri chuo kikuu cha Dar es Salaam, idara ya kemia, na pia ndiye mratibu wa tamasha hili na ni makamu mwenyekiti wa chama cha kemia Tanzania. Karibu sana.
Asante sana Faraja.
Yako mengi sana ambayo tunataka kujua.
Ndio, karibu.
Tuanzie na tamasha lenyewe na tamasha la kemia. Kwa nini sio sayansi kwa ujumla wake?
Asante. Asante Faraja. Sayansi ni pana sana na ina nyanja nyingi. Sasa sisi wanasayansi tumegawanyika katika hizo nyanja mbalimbali. Ili mtu aweze kuwa mahiri zaidi, unachukua kitu kimoja na wengine wanafanya kingine. Kwa hivyo sisi ndio tumechukua kemia. Kemia kama mojawapo ya nyanja za sayansi inahusiana kwa ukubwa sana na nyanja zingine zote. Kwa hivyo huwa sisi tunaona kama ni mojawapo ya somo la kati, central subject katika sayansi.
Central subject. Kwa nini central subject?
Ndio.
Hebu tueleze zaidi.
Central subject kwa sababu ya uhusiano wake mkubwa na sayansi na masomo mengine ya sayansi.
Nyingine.
Kwa hivi kwa sababu sisi tuna deal, tunashughulika na tuseme ni vitu, kemikali na nini.
Kwa pana?
Sasa ukienda kwenye physics, kama wana chombo chochote ni simenti, ni chuma au ni nini, sisi tunasema ile ni iron au ni aluminium au ni nini. Vitu vyote wanavyofanya. Kama ni electrons, sisi tunazidi wanafanya umeme unapopita zikiwa ni electronic, sisi kwetu hiyo ni chemistry. Ukienda kwenye biology kama ni cells, sisi tunaona zote zimetengenezwa kwa elements na atoms.
Na hiyo ni chemistry.
Hizi wanao ni chemistry. Kwa hivyo ukienda kwenye geology, ukisema kwamba dhahabu, sisi tunakwambia hiyo ni gold, is an element. Kwa hivyo tunahusiana sana. Ndio.
Nakushukuru. Nifahamu hiki chama cha wakemia Tanzania kwa ufupi na namna mnavyohusiana na hiki chama cha wakemia Marekani na mlivyokuja na wazo la kuwa na tamasha hili la kemia.
Asante sana. Chama cha Wakemia Tanzania, kwanza lengo lake ni kuwaunganisha wakemia ili waweze kufahamiana na kushirikiana katika kazi wanazozifanya. Kwa wenyewe ni kazi ya kutengeneza, kurahisisha mahusiano na vile vile kusaidia pale ambapo pana shida, na vile vile kuwaunganisha wakemia na wadau wengine wa kemia hapa Tanzania pamoja na kwingine duniani, wale wanaofanya utafiti, wale wanaofundisha, wale wanaozalisha viwandani na wale ambao wanatoa huduma zingine za kikemia kwa pamoja, ili waweze kuwa familia moja na waweze kusaidiana na kushirikishana katika changamoto mbalimbali pamoja na mafanikio vile vile na taarifa zingine zingine. Kwa hiyo chama hiki vile vile kwa sababu kinashirikiana na vyama vingine, chama kimoja wapo ambacho tulikuwa tukishirikiana nacho ni hicho chama cha wakemia cha Marekani, ambako kwao sasa ndio tulikuja tukaona wazo hilo la tamasha la kemia.
Marekani.
Kwa hivyo tulipoona wazo hilo ni zuri, tukaangalia mazingira yetu, tukaona kwamba ni vema na sisi tulifanye hapa. Kwa hivyo ushirikiano wetu ulikuwa umeanza kabla katika mambo mengine ya kukutana kwenye mikutano, lakini kuanzia mwaka jana ndio tumeanza kushirikiana nao katika kuendesha tamasha hili.
Huu ni mwaka wa pili ukiendesha tamasha hili.
Huu ni mwaka wa pili sasa hivi.
Tueleze kidogo uzoefu.
Uzoefu ni kwamba tulianza mara ya kwanza samahani, tulianza mara ya kwanza Arusha, Na huko Arusha tulifanyia Nelson Mandela, kile chuo cha sayansi vile vile.
Chuo cha sayansi kile pia.
Kwa hivi pale tulichokifanya kwanza ilikuwa ni tuwasiliane na shule, tuliwasiliana kwa kupitia walimu. Kwa hiyo walimu ni wadau wetu muhimu sana. Kwa hiyo tulianza kuwasiliana na walimu, na walimu tukawaeleza chama cha wakemia ni kitu gani, na kwa sababu wale ndio wanaowafundisha watoto chemistry huko shule za msingi, huko sekondari. Kwa hiyo baadaye sisi ambao tunafundisha kwenye vyuo vikuu tunawakuta tayari wamekwishaanza kupikwa kutoka kule. Kwa hivyo wale ni wadau wetu wakubwa kabisa. Kwa hiyo tulianza na hao kwanza, wakatusaidia kupata wanafunzi wa shule kadhaa pale Arusha, ndio tukakutana nao. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza tuliweza kufanya tamasha nzuri sana, lilifanikiwa. Na pale tukaanzisha mtandao, tukaanzisha mtandao wa walimu. Tulichokifanya pale ni kwamba tulichukua wataalamu wetu sisi, technicians, mafundi ambao walikuwa wanajua kufanya hayo maonyesho mbalimbali. Kwa hivyo wale walikwenda kuwafundisha wale walimu. Kwa hivyo tulipofanya Arusha tulishirikiana, waliokuwa ni wanaowaongoza wanafunzi katika lile tamasha walikuwa ni walimu wenyewe wa kule kule. Kwa hivyo kule tumewaachia mbegu, tumewaacha wenzetu ambao sasa hivi kama tukitaka kuitisha tamasha Arusha, tunao watu ambao wanaweza kuliendesha na sio lazima sisi tuende tena kule. Kwa hivyo ndio na ndio tunapenda kujenga hivyo kwamba tunapenda tungekuwa tunaendelea sasa, sababu mwaka huu tuko Dar es Salaam, labda mwaka kesho tuende mkoa mwingine, mwaka mwingine tuende mkoa mwingine, na kote tuwe tunaacha watu.
Mnaacha.
Kwa hivyo tunawafundisha kwanza, hiyo kwa Kiingereza tunaita training of trainers. Kwa hiyo sisi tukishamtrain siku ile yeye anakuwa trainee, lakini baada ya pale tunataka na yeye sasa akiitisha hilo tamasha kabla yake awafundishe wengine tena.
Kwa hiyo tamasha linawahusisha wanafunzi.
Tamasha linawalenga wanafunzi wa late primary, yani darasa la 6 na la 7, pamoja na sekondari form 1 na form 2.
Kwa nini wadogo hawa?
Tunalenga hawa wadogo kwa sababu ni ambao wana mawazo mapana lakini hawajapanga kitu cha kufanya. Kwa hivyo pengine ni rahisi kwao kuwaambia kwamba utakapotaka kupanga, hebu angalia jinsi chemistry ilivyo nzuri. Na hasa ni kuweka jambo hilo kwa sababu kuna wengine wakubwa wanasema chemistry ni ngumu, lakini kwa sababu nimeshachagua basi wacha niendelee nayo.
Ni ngumu kwa sababu hawakuwahi kuipenda.
Lakini ni ngumu kwa sababu hakuwahi kuipenda toka mwanzoni, akawa ameamua kwamba anakwenda kuisoma chemistry si kwa sababu ninachagua somo, kwa sababu nimeipenda. Kwa hivyo tamasha hili tumeliandaa kwa namna vitu tunavyofanya pale ni vya kuwafanya hawa wafurahi, wacheke na washangae jinsi chemistry ilivyo rahisi na jinsi inavyofanyika kila siku. Kwa hivyo tunachokifanya, tunajaribu kutumia bidhaa za kawaida kabisa. Kwa hivi ukija, na nitakukaribisha kama utapenda kuja leo, uone tunavyofanya. Ukifika pale sana sana kinakuonyesha ni chemistry, labda ni makoti tu. Lakini kwenye meza pale tuna majani ya chai, tuna mafuta ya kupikia, tuna pipi, tuna Big G, tuna vinegar, tuna cabbage, tuna unga ugali, tuna mabaluni, tuna vitu vya kawaida na vitu vyote tumenunua kutoka kwenye maduka na kwenye supermarket. Halafu sasa tunaanza kufanya chemistry kwa kutumia hivyo vitu ili hawa watoto waone kumbe wanaweza kufanya chemistry.
Kwa mfano katika vitu ulivyovitaja, hebu tueleze aina moja. Bahati mbaya tu ni kwamba hatuna picha halisi kuona, lakini unaweza ukatuelezea tu kwa ufupi kwa kutumia vifaa ulivyovitaja, nini unataka kitokee katika nini kwa mfano.
Sasa na mimi sikuja na ndio. Ndio. Kwa mfano experiment moja ni kwamba tunaonyesha jinsi ambavyo kemikali moja, kitu kimoja kinaweza kuyeyusha kitu kingine. Kitu kimoja kinaweza kuyeyusha kitu kingine. Sasa hicho ni kitu muhimu, ni kitu muhimu sana kwenye kemia. Wakati unapotaka kufanya experiment fulani, unatakiwa kile kitu ukiyeyushe. Lakini vile vile hata katika kutengeneza vyakula tunahitaji vyakula inabidi viyeyushwe, labda kiwe na maji maji au namna gani. Sasa kwenye experiment hii ni kwamba tunatumia chocolate na Big G. Kwa hivyo ukichukua Big G ukitafuna, baada ya ule utamu kuisha, unabakia na ile gamu inabaki mdomoni. Kwa hivyo mara nyingine unatema, mara nyingine unatupa, watu wanakanyaga, inakamata kwenye viatu. Lakini sasa pale tunaonyesha kwamba unaweza, lakini ukila chocolate unakula chocolate Ukimaliza utamu unakwisha na chocolate inapotea. Kwa hiyo baadaye tunaweza kusema sasa hebu wajaribu kutafuna Big L, Big G na chocolate kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Sasa akija akitafuna Big D na chocolate kwa pamoja na pipi, baadaye anashangaa ile gamu haipo, imeyeyuka.
Na yenyewe imeyeyuka.
Sasa tunamuuliza ile gamu imekwenda wapi? Mbona umemeza? Anasema mimi sijameza. Sasa ndio tunamueleza kilichotokea. Sasa naomba nisitoe mambo mengi sana ili usije ukaacha kuja.
Kwa nini tuna of course ni swali ambalo tayari umelijibu, lakini nataka kupata picha pana kwamba tunazungumza hapa, maana hili ni jukwaa la kitaifa, watu walioko Mtwara, Kigoma kule wote wanatuona na kutusikia.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa nini tunazungumza tamasha hili katika jukwaa hili la kitaifa labda?
Tunazungumza tamasha hili kwa jukwaa hili la kitaifa kwa sababu kubwa mbili. Kwanza ni mtazamo wa jamii kwa ujumla kuhusu swala la kemikali na wakemia. Kwa hivyo mara nyingi utakuta kwamba kukitokea mtu kapata sumu au kuna kitu fulani kimetokea kibaya, sijui watu watasema kuna kemikali, au mtu anamwambia usinywe kitu hiki kina kemikali, bila kufahamu kwamba kemikali si mbaya. Karibu vitu vyote tunavyovitumia. Kwa mtu akiona maziwa hawezi kusema kwamba kile ni kemikali, wakati ni kemikali ile.
Kwa hiyo neno kemikali si tafsiri ya sumu.
Si tafsiri ya sumu hapa.
Sumu ni namna litakavyotumika.
Tumika, kuna kemikali ambazo zinaweza kutumika vibaya na kuna kemikali zingine ni sumu, lakini neno kemikali kidogo watu wanasema siwezi kunywa kitu hiki na makemikali, lakini wafahamu, kwa mfano kemikali kubwa tunayoitumia sisi ni maji.
Hata maji ni
Maji ni kemikali, ina hydrogen na oxygen, basi ni kemikali kabisa na ni mojawapo ya viyeyushi solvents kubwa kabisa tunayoitumia sisi kwenye maabara kufanya kazi zingine.
kemikali.
Ndio. Kwa hivyo watu waweze kuona kwamba hata wao huku nyumbani kama hivi vitu nilivyovisema, mafuta ya kupikia au namna gani, ni wanavitumia vizuri tu kabisa na wanatumia ni kemikali kabisa. Kwa hivi ni kitu ambacho tuweze kuweka mtazamo wa jamii kwenye mtazamo chanya zaidi.
Chanya zaidi.
Ndio, ndio.
Naam, ni Dr. Clarence Mgina, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mtaalamu wa masuala ya kemia kutoka Department ya Kemia, na ndiye mratibu wa tamasha la kemia na mwenyekiti wa chama cha wakemia hapa Tanzania. Hawa wanashirikiana na chama cha wakemia Amerika kufanya tamasha hili linalolenga kupandikiza ufahamu, naweza kusema, kwa watoto kupenda somo hili la kemia, na hasa tunapoelekea Tanzania ya viwanda. Tutakuja katika eneo hilo. Dokta, nikuhamishe kidogo kutoka kwenye tamasha, nikupeleke nje ya tamasha kidogo.
Ndio.
Tuende katika shule zetu ambako tuna maabara tofauti tofauti, na baadhi ya shule zinapitia changamoto za kutokuwa na maabara. Lakini leo tunawahamasisha wanafunzi kupenda somo la kemia. Lakini ukitembelea katika baadhi ya shule wana kilio cha kutokuwa na maabara. Sijui hilo una mtazamo wako ni upi?
Mtazamo kwa kweli hilo ni jambo kidogo ambalo linatuletea changamoto. Una wakati ambapo kulingana na labda tuseme ni rasilimali.
Picha zinazoonekana ni baadhi ya shule. Nilipata kutembelea shule moja ya Dendego Morogoro, ambako unaona wanafunzi wanaoonekana kubeba viti wanaingia katika chumba ambacho si maabara, ni chumba tu kimeandaliwa, na lengo lao sasa ni kwenda kuiunda maabara ili waanze majaribio. Mwalimu Dokta, unaona, kwa baada ya kuunganisha vifaa sasa wanafanya majaribio yao, na utaona ni kwa kiasi gani wanapitia na vifaa ndio hivyo. Sidhani kama katika hali ya kawaida ya kitaalam vinapaswa kutunzwa katika staili hiyo. Dokta, mtazamo wako ni upi?
Asante, na iangalia hiyo clip. Ni kwamba katika njia ambayo tunataka kwenda na kuwa na wanasayansi wazuri, ni lazima tuwe na mahali pa kuanzia. Ni lazima tuwe na mahali pa kuanzia. Hatuwezi tukaacha kabisa kwa sababu labda vifaa vyetu ni duni au vichache ama hatuna uwezo. Swala la msingi ni ku wadau mbalimbali kuongeza juhudi na rasilimali katika masomo ya sayansi, kitu ambacho unaona ni mwelekeo wa serikali sasa hivi.
Kwa hivyo unakuta sponsorship inaongezwa, ufadhili, kwa mfano wanaoingia vyuo vikuu, wana watu wa sayansi. Sisi tunachojaribu kukifanya kama chama cha wakemia, tunashirikiana na taasisi mbalimbali, kwa mfano kama vyuo vikuu, huwa tunaandaa ningeita kama ni workshop ambazo inakuwa ni kwa ajili ya mafunzo kwa watu ambao pengine ama ni walimu ambao wametoka kwenye shule kama hizo ulizozionyesha, ili baadaye tukikusanya wadau wengine ambao ni kwenye viwanda tunapata vifaa ili kuweza kuwasaidia sasa waweze kujifunza sasa kwa kutumia vifaa vingine vizuri zaidi. Na hili ni mojawapo ya lengo letu kubwa ambalo ni tofauti sasa na tamasha ambalo linalenga watoto. Sasa kuna tamasha, kuna kazi ambazo tunazifanya ambazo zinalenga sasa watu wale ambao tunaona pengine hawakupata mafunzo ya kutosha walipokuwa mashuleni, tukitumaini kwamba hapo baadaye wanaohusika wataboresha huku, lakini vile vile na sisi tutasaidia kurekebisha huku pale pale ambapo tunaweza, na ndio maana tumeanza kushirikiana sana sasa hivi na walimu ambao ni lengo letu.
Nilizungumza na mwalimu mmoja, of course ameonekana katika clip hizo akijaribu kuchanganya changanya hizo kemikali na leo ndio nimejua kwamba maji ni kemikali.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Huyu ni mwalimu Abbas Richard ambaye anapenda sana somo la sayansi. Sijui kama tayari ni mwanachama wa chama cha wakemia.
Siwezi kuwafahamu wote kwa majina tupo
Sijui. Lakini nilijaribu kumdadisi kwamba katika mazingira kama hayo ya changamoto hizo, yeye mwenyewe alisema kama ulivyosema kwamba hii haituzuii kufanya, ni lazima tutumie ubunifu kwa mazingira tulionayo.
ndio kweli. Ndio.
Lakini kamuuliza ikitokea umepewa swali ambalo linakuhitaji uwe na vitu fulani fulani ili ufanye jaribio fulani na vitu hivyo labda vikashindikana kutokana na mazingira, utafanyaje?
Ndio.
Mwalimu Abbas alijibu, labda tumsikie kidogo alafu nitasikia mtazamo wako. Nimekutoa kidogo kwenye tamasha, baadaye nitakurudisha.
Asante, asante.
Tunatafuta mazingira ambayo yanaweza kuwa ni rafiki ili kuweza kuziwezesha zile practical kufanyika. Kwa mfano, kama baraza wametuletea sampuli au kemikali ambazo tunaona hatuwezi kuzipata katika mazingira ya kawaida, tunaweza tukaziagiza, lakini tukiona inatusumbua, kwa sababu kuna sampuli zingine wanahitaji utafute specific sampuli ambayo itaendana na kile kitu ambacho wamekupa. Unaweza mwalimu naye akawa mjanja. Kwa mfano, tunapeoga sana sodium carbonate yenye alama 10 yenye maji, huwa inakuwa ni shida sana kuiandaa. Unaweza kutumia hata dumu lita 5 zikaisha. Lakini walimu kwa sababu ni teacher by professional, badala ya kutumia sodium carbonate anachukua sodium hydroxide, akapima vile vile kama alivyomwelekeza na majibu yanakuja vile vile kama walivyohitaji wao. Lakini wanafunzi hawajui kama wanachokipima ni sodium hydroxide. Wenyewe wanasoma lile swali lililoandikwa kwenye karatasi na majibu yale yanafanana na kile ambacho kimeulizwa pale kwenye swali. Lakini zile kabisa ambazo ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, of course tunamshukuru Mungu hasijai kufika na hatuja kuzipata, kwa sababu hata maandalizi yake yangekuwa kidogo ni tatizo. Tunatafuta mazingira ambayo yanaweza kuwa ni rafiki.
Huyu ni mwalimu Abbas Richard, miongoni mwa walimu ambao niliwapenda, maanake anasema ni miongoni mwa walimu wachache shuleni pale, lakini anasema madarasa yote anafundisha na hajawahi kukosa kipindi, licha kwamba maabara inabidi zitengenezwe ili aingie. Lakini umesikia na uzoefu anaotumia kutokana na mazingira magumu.
Ndio.
Wewe ni mtaalam zaidi kuliko yeye.
Asante. Kwamba nimefurahishwa na hicho alichokuwa nakisema, na ni kweli katika hata maisha ya kawaida kuna wakati fulani unasema lazima ujiongeze, una improvise. Kwa vile alichokifanya pale kikemia hajabadilisha chochote, ni zile ni vitu vinafanana, sodium carbonate na sodium hydroxide. Sasa kwa sababu haikipatikani kimoja, kuna mbadala. Kwa hivyo mara nyingi hata katika taasisi za juu mambo kama hayo huwa yanatokea. Sasa sodium hydroxide na sodium bicarbonate kidogo ni kemikali za kawaida, of course majina kitaalamu kidogo, lakini wakati fulani hata sisi kwenye utafiti mkubwa unakuja kunahitaji kemikali fulani, alafu unaangalia kwamba gharama zake na upatikanaji wake ni mkubwa. Je, tunaweza tukafanya kitu gani kingine? Cha msingi ni mtu kuwa na ule moyo wa kutaka kile kitu kifanikiwe na kujaribu kutafuta ufumbuzi kuliko kulalamika zaidi. Kwa sababu wakati fulani itakuja kutokea pale unapolalamika, siku nyingine wewe ndio utakuwa kule wa kulalamikiwa. Kwa hiyo utakuwa hujajifunza namna ya kutatua hizo, ya kutatua tatizo.
Haujajifunza namna ya kutatua tatizo.
Ndio sasa.
Nishukuru sana. Uzuri ni kwamba wao hawakusema hatuna maabara.
Ndio.
Walisema tuna changamoto lakini tunazitatua kwa namna hii.
Ndio ndio kweli.
Kwa ni rahisi basi kama wewe una changamoto hizo kusaidiwa kutokana na mazingira ambayo yapo.
Sisi kama chama cha wakemia, kazi yetu sisi, maanake sisi hela tunazochanga sisi kama ada za mwaka si hela nyingi. Lakini kazi yetu sisi ni kuwaunganisha wale watu ambao wao wanatengeneza faida kutokana na kemia. Kwa hiyo tuna uhusiano na viwanda. Kwa hivyo kwenye changamoto kama hizi, kazi yetu sisi ni kutafuta viwanda vinavyohusika na kusema hebu tunaomba tusaidie, tunaomba wasaidie hao. Kwa hiyo ni mojawapo ya kazi ambayo chama cha kemia cha Tanzania kinatakiwa kukifanya. Ndio. Kwa hivyo wakati fulani
Kwa kuna kiwanda fulani kinatengeneza faida na kiwanda fulani, jamani, shule hii hapa imeimprovise, tuwape zawadi ya ubunifu wao, tuwasaidie kukamilisha maabara.
tuwape zawadi nani, kwa mfano vile vile tunatoa zawadi kama mwaka jana tulipofanya ile tamasha kule, tulikuwa na mkutano wa kimataifa. Baada ya pale tulitoa zawadi kwa wanafunzi bora wa kidato cha 4 na kidato cha 6, wa kike na wa kiume katika wakati ule. Lakini zile zawadi zinatajwa kwamba zilitolewa na chama cha wakemia, lakini hapana, zilitolewa na makampuni. Yes, sisi tuliacknowledge kwamba makampuni tukawaomba. Na tulipofanya, kwa sababu niko hapa Azam, tulipokwenda kufanya tamasha lile la kwanza Arusha, mwekezaji mkubwa kabisa aliyotusaidia ni Bakhresa.
Oh.
Yes, ndio aliyotusaidia kwa kiwango kikubwa. Yaani mchango wake aliotoa ulikuwa ni mkubwa kuliko American Chemical Society kwa kufanikisha tamasha letu la kwanza.
Bo. Okay.
Yes.
Inapendeza.
Kwa hivyo na sisi changamoto ile tulipoona kwamba msaada wa Marekani hautoshi, tuliomba msaada. Kwa hiyo tukajiongeza kidogo, tukaongea, hoja yetu ikakubalika, katusaidia.
Okay. Nakushukuru. Tukimalizia huko nilikokuwa nimetembelea, nilizungumza na binti ambaye yeye anasema ndoto yake ni kuwa mwanasayansi mkubwa na daktari, na yeye akapeleka ujumbe moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Tumsikilize huyu binti anaitwa Maria Hosea, ana hamu sana kuwa daktari.
Ningepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Magufuli, ningependa kumwambia kwamba angetusaidia kutujengea maabara ziishe, zikamilike kabisa kwa viwango vyote ambapo mwanafunzi anaweza kufanya practical. Pia ningemwomba atuongezee walimu wa science. Pia ningemwomba atuongezee vifaa katika shule yetu. Pia tuna ukosefu wa maji. Kama unavyojua maabara inahitaji sana maji na lazima maabara yoyote kwenye tumejifunza kwenye qualities of a good laboratory lazima iwe na maji. Kwa hiyo shuleni kwetu hapa hatuna hata chanzo cha maji. Tunategemea maji ya kuleta sisi wanafunzi. Kwa hiyo ningemwomba angetuboreshea miundombinu ili sisi tunaosoma masomo ya sayansi tuweze kufikia ndoto zetu kirahisi. Ningepata nafasi.
Huyo ni Maria Hosea, umemsikia?
Nimemsikia. Wanafaraja, naona wametoa ujumbe mzuri na nawashukuru ninyi Azam kwa kuwa ndio chombo cha kusemea. Lakini ujumbe aliotoa, mimi kama mkemia ningesema amemtaja rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni mkemia.
Ni mkemia, yes.
Yes, kwa hivi na ujumbe huu utakwenda kwa mkemia namba 1 wa nchini hapa. Yes, na najua yeye ni msikivu vile vile, na of course serikali vile vile imekwishaweka kipaumbele katika masuala ya sayansi. Nafikiri ujumbe na sisi, na vile vile ni mwanachama wetu wa chama cha wakemia Tanzania, yeye ni mwanachama wa maisha kwa sababu mheshimiwa rais ndio yeye ni mmoja wapo ya wanachama waanzilishi wa hiki chama wakati toka kinaanza.
Mheshimiwa Rais.
Ndio. Kwa hiyo nafikiri ujumbe utakuwa umefika na utafanywa kazi inavyopasa.
Sawa, sasa turudi kwenye tamasha letu. Hapa studio mtazamaji, tunaye Dr. Clarence Mgina, huyu ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mkemia, na pia mratibu wa tamasha la kemia ambalo linafanyika kwa mara ya pili sasa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lengo ni kuwahamasisha na kuinspire vijana wadogo kupenda somo hili la kemia na kutoa ule mtizamo kwamba tunapotaja kemia tunataja sumu.
Ndio.
Naam, tamasha hili tunalitizama katika sura ya kitaifa kwa kuleta tofauti gani?
Kwa sura ya kitaifa kwanza, tunapotaka sayansi ni kitu kimuhimu sana katika maendeleo na kemia of course. Tunachotaka ni kuweza kujenga wataalamu wengi, na sio kwa sasa, hasa kwa baadaye. Na tunapotaka tamasha hili liwe endelevu kwa kila mwaka, Ni makusudi ili tuweze kuwahamasisha vijana wengi ili wawe wanalisoma somo la kemia kwa sababu wamelipenda, kwa hivyo wataongeza juhudi zaidi. Halafu vile vile tutakuwa tuna pool kubwa ya wakemia ambao sasa watakuwa kujiunga na kujiunga katika vyuo mbalimbali, taasisi mbalimbali za huduma, taasisi mbalimbali za utafiti na viwanda mbalimbali. Kwa hivyo tunapokwenda kwenye uchumi wa viwanda, sisi kama Chama cha Wakemia Tanzania, mchango wetu mkubwa hasa ni hapo. Kwa sababu itafika unapotaka kuvuna kitu kikubwa unachotaka unachotakiwa kuwa nacho si tu kuwa na mbegu, bali kuwa na mbegu bora. Kwa hivyo sisi hapo ndipo ndio maana tukawa tunataka hao ili tuwe na mbegu bora, ili makusudi hapo baadaye tuwe na wakemia ambao walipenda toka mwanzoni, na hivi watakuwa wako tayari hata kutoa misaada mikubwa, kujitolea wenyewe na bila kuogopa changamoto zinaweza zikajitokea, kwa sababu changamoto zinazokuja zinatupa fursa ya kujua ni namna gani tunaweza kupambana nazo. Kwa hivyo mchango wetu kwa taifa ni kutaka kuwatengeneza wakemia wa mtindo huo kwa kuanza wakiwa bado wadogo.
Wadogo. Miongoni mwa changamoto zinazotajwa ni uchache wa walimu wa masomo ya sayansi, na naposema sayansi kwa jumla wake, kemia imo ndani.
Ndio kweli kabisa.
Na wewe ni mhadhiri, hebu tupe uzoefu katika hilo eneo hilo kidogo.
Kuhusu uchache wa wanafunzi wa walimu, hilo ni kweli. Uchache wa walimu hilo ni kweli, lakini vile vile idadi ya wananchi wa Tanzania imeongezeka. Kwa hiyo pengine kuna umuhimu vile vile wa kuongeza mafunzo. Kwa hivyo uchache wa walimu kwa kweli ni changamoto ambayo inatukabili na juhudi inabidi zifanywe na wadau mbalimbali. Sisi ambao tayari ni wakemia mojawapo kama sisi Chama cha Wakemia Tanzania, taasisi kama vyuo vikuu vya kwetu kama sisi tunavyoshirikiana na kama idara ya kemia, kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao tunakuwa nao tunawafundisha kwa namna ambavyo inawafanya waamue kuendelea kufundisha. Kwa ukiangalia idadi ya wakemia tunaofundisha pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wengi ni walimu. Ni walimu wako kwenye wanajifunza watakuja kuwa walimu baadaye. Kwa hivi ni wajibu vile vile ya sisi kufundisha hilo somo kwa umahiri na kwa namna inayofaa, ili wale walimu wapate elimu inayofaa na wapende hilo somo na wakubali kuendelea kuwa walimu. Kwa sababu kuna watu wengine ambao wanakuwa amesoma na nani ya ualimu, lakini anakwenda sehemu nyingine, si kwa sababu amepangiwa, bali anaamua kwamba anakwenda kwenye biashara au kitu kingine, na bila na hivi tunapata upungufu ambao pengine tukiufanyia juhudi.
Kwa hiyo sasa naliona lengo la tamasha hili sasa kumhamasisha mtoto kupenda, si tu kupenda, lakini kupenda na kuja kuwa mwalimu wa somo hili, si ndio maana yake?
Ndio kabisa, ndio.
Naam. Hebu nipeleke sasa kwenye mchakato wa kuwapata washiriki wa tamasha. Umefanyaje?
Kwa hapa tumeshirikiana na shule. Tulichokifanya hapa kwa sababu ya rasilimali chache tulizonazo, tulichagua shule 12, shule 6 ambazo tumefanya nao jana na shule 6 ambazo tumefanya nao tumefanya leo.
Unafanya leo?
Kwa hiyo tumechukua zaidi shule za hapa Dar es Salaam zilizoko jirani na sisi kwa ajili ya urahisi wa kufika hata hivi, lakini tumechukua vile vile na walimu, tukiwa na maana kwamba baada ya hapo tutakuwa tuna watu wengi zaidi, wale walimu waje nao waone vile tunavyofanya, na tunachukua majina yao na adresi zao ili tuweze kuwatumia. Kwa hivyo shule hizi tumezigawa katika makundi ya shule 6 jana na shule 6 zingine baada ya kuwasiliana nao. Kwa hivi tumechukua katika kila shule wanafunzi 30 mpaka 25 mpaka 30. Kwa hivi kwa jana tumefanya ni wanafunzi kwenye 200 hivi na kitu, na leo tena tulikuwa na wanafunzi wengine kama 200 hivi.
Na unasema wote wanatoka primary na sekondari.
Na sekondari, yani kwenye primary darasa la 6 na la 7, darasa la 7 wengine wapo sasa hivi. Kwa hivi darasa la 6 zaidi pengine na 5, na kwenye sekondari ni form 1 na form 2.
Na ili kujua kwamba mwanafunzi huyu na huyu ndio waje, nini kilifanyika?
Hilo kwa kweli tumewaachia walimu wenyewe. Tumewaachia walimu wenyewe kwa sababu wao wenyewe ndio wadau wetu na ni wenzetu katika jambo hili hatukutaka kuwaingilia.
Dokta, una uzoefu wa tamasha la mwaka jana lilofanyika Arusha na sasa mwaka huu.
Ndio.
Unaona nini hapo Ukiliangalia tamasha lenyewe?
Mimi nimefurahi kwa sababu mpaka sasa hivi tumeweza kufanikiwa walau kwa siku hii moja, na nafikiri tunaendelea kwa mipango yote iko sawa sawa, na ninaona jinsi walimu na wanafunzi wanavyofurahia yale ambayo tunayafanya, na hasa wanafunzi kwa sababu tunawashirikisha yale majaribio wafanye wenyewe. Kwa hivyo ingawa yeye anashangaa kwa nini linafanyika, anaona naye anaweza kafanya yakatokea matokeo yale yale ambayo yule aliyomuonyesha ameyafanya. Kwa hivyo uzoefu wangu unaonionyesha kwamba kwa kweli nafikiri tunatakiwa tuendelee. Tunataka tuendelee tukutane na shule nyingi zaidi, lakini vile vile huko baadaye tunataka kushirikisha na wazazi.
Kwa nini?
Tunataka kushirikisha na wazazi kwa sababu kama nilivyoeleza, wale nao wana mtazamo fulani kuhusu mambo ya kemia na nini. Kwa hivyo inawezekana mtoto akawa anataka kusoma kemia, mwalimu anamwambia bwana huko unaweza kupata sumu na nini, mzazi I mean. Kwa hivyo sasa na wananchi waweze kushiriki na wao waweze kuona, ili kwenye lile wazo lingine la kuhusu kutengeneza mtazamo chanya. Kwa hivyo kuwe na swala la kuhamasisha wanafunzi, lakini vile vile ni swala la kuelimisha jamii iweze kuwa na mtazamo chanya zaidi katika masuala yanayohusiana na kemia.
Unadhani wananchi hawana mtazamo chanya?
Kuna mitazamo fulani ambayo sio chanya.
Lakini ukweli si unabaki kwamba kemikali ni sumu.
Baadhi ndio, lakini zingine si sumu. Kwa mfano kitu kingine kama kisu ni cha kutumia jikoni, lakini mtu anaweza kukitumia kumdhuru mtu mwingine. Kwa hivyo inawezekana kwamba kemikali zinazotumika kama sumu ni yule mtumiaji mwenyewe ameamua kuitumia kama sumu, kwa sababu hata sumu nyingine zinazotengenezwa zinatengenezwa na kemikali hizi, zitachanganywa na maji, zitachanganywa sijui na sodium cyanide, zitachanganywa. Kwa hivyo wakati fulani pengine sumu ni zaidi watu kuliko kemikali zenyewe, tusizione. Ndio.
Kwamba namna watu walivyozichanganya na kuzitumia.
Yes. Nia yao yenyewe ndio mbaya, lakini kemikali zenyewe hazina nia mbaya hata mara moja.
Okay.
Sasa.
Nikushukuru sana. Ni Dr. Clarence Mgina, mhadhiri kutoka idara ya Kemia, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunaye hapa, kubwa linalotuleta pamoja naye ni kuhusiana na tamasha la kemia ambalo linaendelea hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, likiwaleta pamoja vijana wadogo wa shule za msingi na sekondari. Tuende mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet. Naam, karibu tena na tuko katika mada yetu ya siku ndani ya Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegia na hapa studio tunaye Dr. Clarence Mgina, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya Kemia, na kinachotuleta pamoja naye hapa ni kuhusiana na tamasha la kemia ambalo linaandaliwa sasa kwa mwaka wa pili, likiratibiwa na Chama cha Kemia Tanzania kwa kushirikiana na Chama cha Kemia cha Amerika, lakini pia na idara ya Kemia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kubwa ni kuwahamasisha wanafunzi wadogo kupenda somo hili la kemia. Dokta, tulikuwa tunajaribu kujifunza kutoka kwako kuhusiana na dhana ya inavyotafsiriwa dhana ya kemia katika vichwa vya watu ambao sio wa kemia. Tunaweza tukawa tunaitazama kemia katika namna hasi ya kumfanya mtoto aiogope kemia kwa sababu neno kemikali limetafsiriwa kama sumu. Sasa tujifunze zaidi kidogo kuhusu kwenye hilo neno kemikali. Chukulia mfano wa compound yoyote, kwa mfano labda maziwa, maji au na compound nyingine yoyote.
Ndio.
Hebu tuchanganulie hapo tunaposema kemikali maana yake nini?
Asante Faraja. Hivyo ulivyovitaja, kwa mfano maji kama nilivyokwisha sema ni kemikali kwetu nzuri kabisa. Tunaitumia kwenye maabara kufanya majaribio mbalimbali, kwenye utafiti mbalimbali, lakini tunakunywa. Lakini mtazamo wa jamii hawaoni kama ile ni kemikali, lakini ni kemikali nzuri kabisa, bora kwa maisha ya wananchi. Kwa hivyo natakiwa watu wazoee kemia kwa sababu wanaitumia katika mazingira ya kila siku. Chakula muhimu sana kama maziwa tunanyonya toka tukiwa watoto wadogo. Tunapata maziwa tunanunua, ukienda kila mahali mtu anakunywa maziwa. Lakini akiangalia maziwa hayaangalii kama ni kemikali. Ila kitokea kuna kitu fulani kiko kwenye maabara pale, unaambia bana, ile kemikali angalia sana ni sumu. Lakini kemikali rafiki kama maziwa, ndio tungependa watu waangalie, waipende kemia kwa mtindo huo, kwamba ipo katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo ukiangalia maziwa mle ndani, mtu anaona kwamba maziwa ni kitu kimoja, lakini maziwa ina vitu vingi mle ndani.
Ina sehemu ambayo ni carbohydrate ambayo inaitwa kwa kitaalamu lactose. Hiyo ina aina mbili za sukari ziko mle ndani, ndio zinazotengeneza yale sehemu ya maziwa. Sasa hilo ni fungu moja wapo. Humo ndani kuna protein. Hizi protein zinatengenezwa kwa vitu ambavyo kitaalamu vinaitwa amino acids. Hizo nazo ni kemikali, ni compound zinazotengeneza hiyo. Halafu kuna oil, yani kuna mafuta yako mle ndani. Ule mchanganyiko wote ukiunganisha ndio unapata yale maziwa. Lakini sisi tunaweza tukachukua ile sukari inayotengeneza maziwa tukaenda kwenye maabara tukafanyia kitu kingine kabisa. Tukachukua yale mafuta tukafanyia kitu kingine kabisa. Kwa hivyo kama ukija pale kwenye tamasha tunalofanya mle ndani utakuta kuna watu wanatumia mafuta, kuna watu wanatumia sukari, kuna watu wanatumia protein.
Na kumbe mafuta yanaweza kama toka kwenye maziwa.
Kwa mfano sukari tunaitumia ni sukari ile ya kwenye meza ya nyumbani. Na kuna watu wengine wanafanya experience kwa kutumia protein. Lakini vile vikija kuunganishwa vinatengeneza maziwa. Lakini ukiweka kimoja kwa moja watu watasema kwamba hii ni kemikali, lakini baadaye vikiwa vimeunganishwa ni maziwa, alafu wanazitupa kemikali pembeni.
Ni maziwa.
Kwa hiyo tunataka kusema kwamba kemikali ni rafiki zetu kwa sababu zipo kwenye kila kitu tunachokitumia. Kwa hivyo tusiogope. Ukimwona mkemia unaona ni mtu ambaye anashika sumu. Hapana. Kila mtu ni mkemia kwa sababu unashika hivyo vitu kila siku. Ndio.
Chama cha Wakemia Tanzania hivi kina umri gani, Dokta?
Sasa hivi tuna miaka karibu 14 hivi nafikiri.
Kwa sera ya Tanzania ya viwanda imewakuta mkiwa wakubwa, mmeshakomaa.
Imetukuta wakubwa sana. Ndio.
Chama chenu mnapoitizama Tanzania ya viwanda mnaona nini?
Tunapoitazama Tanzania ya viwanda ni uamuzi ambao tunataka kuelekea. Kwa hivyo na sisi kama wananchi na wataalamu ni wadau katika hilo. Kwa hivyo sisi tuna mchango wetu, mmojawapo ndio huu wa kuhamasisha watu waweze kuja ili makusudi waweze kuwa ndio wafanyakazi kwenye hivyo viwanda na waweze kufundisha watu wengine katika walimu, waweze kufanya tafiti ili tuweze kupata bidhaa mbalimbali mpya. Lakini kitu kingine vile vile ni swala la kutoa mafunzo kwa wale watu ambao wapo kwenye viwanda kwa sasa hivi. Na swala moja wapo namna ya kutoa mafunzo ni kutoa mafunzo ambayo yatawafanya wao waweze kufanya masuala ya kikemia katika namna ambayo ni rafiki. Rafiki kwa wao wenyewe, rafiki kwa mazingira. Sasa hiyo inatuingiza katika kitu kimoja kinaitwa green chemistry, kemia ya kijani labda tukitafsiri, lakini inaitwa ni sustainable chemistry. Hii ni namna ya kuchagua raw materials, vitu vya kuanzia, namna ya kutengeneza, namna ya kufanya ya process ya kutengeneza product, na namna ya kuitumia ile product yenyewe, na namna ya kuitupa kama ikiwa imekwishamaliza matumizi yake kwa namna ambayo haitaharibu mazingira. Sasa hiyo inaitwa green chemistry. Sasa sisi kama chama cha kemia tumeandaa mafunzo ambayo nitaomba nafasi nyingine siku nyingine, maana yake ni kitu kikubwa. Tutatoa mafunzo mwaka kesho mwezi Mei, na hayo mafunzo tunashirikiana na mwavuli wa wakemia wa dunia nzima unaitwa IUPAC, International Union of Pure and Applied Chemistry, na huu utakuwa ni mkutano wa kimataifa ambao utakuja kufanyika hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo watakuja magwiji, mamahiri wa hiyo green chemistry kuja kuwafundisha watu ambao ama ni walimu, yani kama sisi wanafunzi wanaofanya degree za kwanza, na kuna watu ambao wamekwisha nani wako kwenye viwanda, ni namna gani ya kufanya green production hasa katika masuala ya kemia. Kwa hiyo mchango wetu ukiacha ili tamasha, mchango wetu mwingine ni hiyo. Kwa hivi tutaomba na ninyi waandishi wa habari, vyombo vya habari, tutawaletea hizo taarifa ili muweze kutusaidia kuwaambia wenye viwanda mbalimbali. Tayari kuna barua tumeshaanza kuwapelekea kuwaambia kuhusu hilo ili makusudi waweze kuwaleta wafanyakazi wao ili waje nafasi hiyo, kwa sababu itakuwa sio mafunzo ya gharama ya kumpeleka mtu Marekani. Sisi tumeshirikiana, tutawaleta hapa na watu itafanyika chuo kikuu cha Dar es Salaam, tutawaleta hapa. Kwa hivi ni wao kuja na kuweza kupokea hayo mafunzo ili tunapoenda kwenye Tanzania ya viwanda tuwe tunazalisha kwa mtindo ambao ni rafiki mazingira na kuondoa ile, manake yale mambo ya uharibifu ule ndio yale yanayofanya kemia inapata kidogo picha ambayo ya kusema ni ya kuharibifu.
Kwa mazingira.
Kwa hivyo kemia ambayo ni rafiki, sustainable chemistry, tunataka tuchangie hiyo katika Tanzania ya viwanda.
Katika viwanda vyetu ninyi kama wakemia na hasa katika chama hiki, bila shaka mnaangalia kwa jicho pana zaidi, mmeiona changamoto kubwa kiasi gani kwenye eneo la kutupa au kuhifadhi bidhaa zilizokwisha muda wake?
Ndio. Ndio.
Maanake hili limekuwa ni kesi katika viwanda vingi,
Kwa kweli hilo ni tatizo kubwa, lakini Bwana Faraja, sio tatizo pekee yetu, kwetu pekee yetu. Hili tatizo liko dunia nzima. Nafikiri wewe kama unafahamu, ukiangalia habari ya plastic, plastic ile ni kemikali ambayo imetengenezwa, lakini namna yake ya kutupa na inavyojaa. Lakini kuna hatua mbalimbali ambazo inabidi mamlaka izichukue na inazichukua. Tunafahamu sisi namna tunavyofikiria namna ya kuondokana na viroba hivi viplastiki hivi ambavyo utupaji wake. Lakini vile vile wakati fulani ni hili ambalo nilizungumza kuhusu green chemistry. Wakati fulani kuna bidhaa ambazo tunakuwa tumezizalisha, zikifika mwishoni wakati wa kutupa, kutupa kwake ni changamoto. Kwa hivyo, lakini uzuri wake ni kwamba katika nchi tunazo mamlaka ambazo zinatakiwa kusimamia hivyo, kusimamia huo utupaji, kwamba kitu hiki kisitupwe bali kihifadhiwe kwa namna ambayo hakitaweza kuleta madhara. Ingawa dawa mojawapo ambayo tulikuwa tunaisema ni kwamba ndio ile ya green chemistry, kuzalisha kitu ambacho baadaye utupaji wake utakuwa sio tatizo,
au kuzalisha kitu ambacho hakitatupwa kitazalisha kitu kingine,
kitazalisha kitu kingine namna tu. Kwa hivyo tuanze moja kwa moja. Mtu unapoanza kufikiria nataka kutengeneza kitu fulani, uangalie mpaka mwisho. Baada ya hapo kitakapokuwa kimetumika, kinaisha moja kwa moja ama kinatupwa, kama kina au kitarudi kwenye mzunguko au namna gani.
kitaenda wapi? Au kitarudi kwenye mzunguko.
Kwa hivyo green chemistry ndio kutafuta hiyo namna, lakini kwamba isiwe ni kuzungumzia tu kuhusu kutupa. Swala la kutupa liweze kuwekwa, kutiliwa maanani wakati wa kutengeneza. Mtu afikirie kuhusu hiki anachokitengeneza, usifikirie tu matumizi yake, utupaji wake umeufikiria? Ndio hiyo sasa.
Lakini kuna baadhi ya hizo waste products ambazo kweli unabaki huo kwamba hakuna namna, lazima tu zitupwe.
Tubaki nazo kwa sababu tulipozitengeneza hatukujua tutatupaje. Na kuna nyingine kwa kweli ndio kama wanavyosema zipo hivyo. Swala ni kwamba ni mbinu gani za kuweza kuzihifadhi kwa namna ambayo haitaleta madhara.
Kuna mazingira fulani Dokta, ambayo uzalishaji wa bidhaa unaweza ukawa na gharama pengine ndogo hata kuliko ya utupaji wake, kwa maana zile waste product, kwamba kunapaswa kuwa na miundombinu ya kisasa zaidi ya kuratibu taka, si ndio?
Ndio. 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 Ni kweli kabisa. Ni kweli kwa sababu kwa viwanda ambavyo vinajulikana kwamba vinazalisha taka za namna hiyo, ziko mamlaka ambazo zinaangalia utupaji wake. Na ni ngumu kama unavyosema kumwambia mtu asizalishe hicho kitu kwa sababu ni rahisi kuzalisha, lakini ni ngumu kutupa.
Kutupa.
Sasa ni kwamba lazima tushirikiane, lazima na yeye ashiriki katika ugumu wa kutupa sasa. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati fulani inabidi mtu kwenye nchi mbalimbali, nafikiri na nchi yetu vile vile, ukizalisha taka ya namna ile, itabidi faida unayoipata ile katika urahisi wa kuitengeneza uchangie katika kuitupa ama katika kuhifadhi. Ndio.
Uchangie gharama.
Ndio, uchangie gharama. Asante sana.
Nikushukuru sana. Tunapoelekea mwisho, nikurudishe sasa kwenye tamasha lenyewe ambalo ni tamasha la kemia, lina mwaka wake wa pili sasa, na inaonekana mmejaribu kuchukua shule zilizo jirani na mlipo ninyi kwa sababu ya gharama, sio?
Ndio. Ndio.
Nini mpango sasa wa tamasha hili sasa kuwa la kitaifa zaidi?
Mpango wa tamasha hii kuwa la kitaifa zaidi ni kufanya hiyo ambayo tunaita training of trainers, yani kuwafundisha wa kwenda kufundisha. Kwa sababu tunaposema gharama, wakati fulani gharama vile vile ni watu. Kwa hivyo pale tunao watu wa idara ya kemia ambao wanafanya kazi zao, tunawachukua ili waweze kufanya hizi kazi hizi kwa ajili ya kufanya majaribio na wanafunzi. Lakini tunajiongeza zaidi kwa kunani. Kwa mfano katika tamasha hili tulikuwa tuna vijana ambao wamekuja pale kwa ajili ya mafunzo ambao wanatoka TID, Tanzania Institute of Technology. Sasa hao DIT, Dar es Salaam Institute of Technology.
Ambao tumekuwa nao kwenye tamasha ni 15. Kwa hivi kwa kumaliza hapa tayari tunao walimu wa kulisambaza hili tamasha 15. Tunao wengine kama 22 tayari wale wa Arusha. Kwa hivi mpango wetu ndio unakwenda hivyo, kwamba kutoka hapo sasa wale sasa itakuwa ni swala tu la wao wenyewe kwa juhudi zao kutafuta fedha. Sisi kama chama cha wakemia Tanzania kwa kushirikiana sasa pamoja na serikali na nini, tulichukue sasa kama ni jambo zuri la kulifanya, kwa sababu litakuwa linajiendeleza yenyewe, sio safari hii atakuwa Clarence Mgina, safari ijayo, safari hiyo wawe safari nyingine Faraja sasa ataendelea kule na watu wengine, na yeye ukimaliza kule na wewe unawaachia wale nao wataendelea.
Kwa mfano sasa mwaka jana tulifanya Arusha, leo tuko Dar es Salaam.
Ndio.
Arusha kuna kinachoendelea sasa?
Arusha tumeshindwa kufanya kwa sababu ya, ndio nikasema kwa rasilimali tulizokuwa nazo tulikuja kuzifanya hapa, lakini kule tumekushaweka mbegu yetu na hao wote tunaokuwa tumeshirikiana nao mle ndani tunabakiza na mbegu haijaota bado, lakini tayari hao tunao na wale walimu wote sasa hivi tumekwisha tunao kwenye tunao mtandao wa walimu ambao ni tumeanzisha mtandao wa walimu wa kemia.
Ila mbegu haijaota.
Bado unaendelea kukua, kwa hivyo nao wanawatafuta walimu wengine ili tutakapokuja kufanya safari nyingine tufanye na walimu, kwa maana ya kwamba kutoka hapo sasa hili tamasha liwe linafanywa zaidi na walimu. Tanzania Chemical Society sisi tuwe zaidi ni wawezeshaji, na inakuwa ni vizuri zaidi. Unakuta kwamba hata mwanafunzi wanapokuja wanajua kwamba huyu ni mwalimu, wana mwalimu leo anaonyesha vitu vingine tofauti na vile wakati tena ni mtu waliomzoea. Alafu vile vile litakuwa ni swala ambalo sisi tutakuwa ni watu zaidi wa kuangalia jinsi linavyozidi kutapakaa. Alafu vile vile tutaligeuza kuwa la kwetu zaidi. Kwa vile maana kwamba badala ya kutumia labda baadaye tutatumia viazi vitamu, baadaye tutatumia mhogo, baadaye tutaongeza vitu vingine vya Kitanzania, tupate mali tutumie maharage namna gani ili liwe la kwetu zaidi.
Nikushukuru sana Dr. Clarence Mgina, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante kwa kushiriki nasi.
Asante Faraja.
Dr. Mgina ni mkemia na pia mratibu wa tamasha la kemia ambalo linafanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni kwa mara ya pili, likiwa na lengo la kuhamasisha wanafunzi wadogo kupenda somo hili la kemia, na pia ni mwenyekiti wa chama cha kemia Tanzania, Tanzania Chemical Society. Nikushukuru sana Dr. kwa kushiriki nasi.
Asante Faraja, nimeshukuru kushiriki.
Nami pia nikushukuru kwa nasi mtazamaji. Morning Trumpet, tunakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea Live Entertainment itakuwa sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet. Asante kwa kuwa nasi.